Na amesema Abul Aswad kwa binti yake, iyaki wal ghaira, binti yangu we, na kutahadharisha na wivu. Angalia baba huyu anamuhusia binti yake wakati ameolewa, anakwenda kwenye nyumba ya mume wake, anajaribu kumwelezea mambo ambayo huenda yakasambaratisha na kuvunja ndoa yake. Anamwambia binti yake, iyaki wal ghairati, tahadhari binti yangu na jambo la wivu. Fa innaha miftahu talaqi, hakika wivu ndio ufunguo wa talaka kwenye ndoa yako. Na leo haya masala yamejaa ndani ya majumba. Wivu wa mwanamke huyu aliyeolewa umempelekea mpaka kwenda kuachika kwenye ndoa ile. Kwa sababu gani? Huenda ikawa yule mwanamume anaishi pale na familia yake, na walizungumza wakaelewana kwamba bwana, pale pana nyumba kubwa, kwa hiyo mimi baada ya kuoa tutakwenda kuishi pale. Binti yule akakubali, akasema hakuna tatizo wala hakuna shida. Wakati wanaishi pale, wivu wa binti huyu sasa ndio unampelekea kuisambaratisha ndoa ile. Vipi? Huyu kijana alikuwa na kawaida, kila pengine anapopata mshahara wake, kuna baadhi ya vitu ananunulia familia yake. Kuna zawadi ya mama yake, kuna zawadi ya dada zake, kuna zawadi ya kaka zake. Huwa anakuja na zawadi kama zile, kisha huwa ana zawadi sasa ya mke wake. Sasa wivu wake unasambaratisha vipi hii ndoa? Ni pale anapoona ya kwamba huyu mama mwenye mume wangu huenda amepewa kikubwa kuliko mimi, huenda hawa ndugu zake amewapa vitu vizuri kuliko mimi. Sasa wewe unawaonea wivu mpaka familia ya mume wako kweli? Sasa huu ni mtihani ambao unaweza kuanzisha chokochoko ndani ya nyumba, ikawa mwanamke hana furaha, mume akitoka kazini kila akija anamuona mke wake amenuna, amekasirika, hana furaha. Inafikia mahala akimuuliza, anamwambia bwana, hapana, ili mimi nikufaidi vizuri, ili mimi niwe na amani kwenye ndoa yangu, nahitaji tuondoke mahala hapa, tuende tukapangishe sehemu nyingine. Kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu anamkimbiza huyu mume, anamuepusha huyu mume na yale anayoyafanya pale, ili asiyafanye kwa ndugu zake tena. Na hii inapelekea mara nyingi kuharibu ndoa. Ndio hapa baba anamwambia binti yake, iyaki wal ghaira, tahadhari binti yangu na wivu. Fa innaha miftahu talaqi, hakika ya wivu ndio ufunguo wa talaka ndani ya nyumba. Wa alaiki bizinati, na ni juu yako kuzingatia jambo la usafi katika ndoa yako. Baba huyo anamuhusia binti yake, zingatia usafi ndani ya ndoa yako. Yaani usafi huu ni wa mwili wako, usafi huu ni wa nyumba yako, usafi huu ni wa watoto wako, usafi huu ni wa mume wako. Mume asitoke ndani ya nyumba kabla haujamkagua ukaangalia, je, mavazi aliyoyavaa yana kasoro, hayana kasoro? Wewe ndo unatakiwa upasishe na upitishe, mume wangu mashaallah, uko sawa, unaweza kwenda. Lakini hebu jiulize, ni siku gani wewe umevaa wakati unataka kutoka, mke wako akakwambia hebu kidogo mume wangu, akakuangalia akakukagua, baada ya hapo akakwambia mashaallah, unaweza kwenda? Ni nani? 100 kwa 1. Hii inasikitisha. Leo mume anafika kazini kwake kule, yule mfanyakazi wake akimuona anamwambia bosi, samahani, mbona ili shati ni kama kwamba halijafuliwa, umevaa nguo chafu wewe. Sasa haya alikuwa anatakiwa aambiwe na nani? Aambiwe na mke wake. Ile nguo aliivaa vipi kama ni chafu wakati wewe uko ndani ya nyumba? Kwa hiyo baba anamwambia binti yake, wa alaiki bizina, mwanangu we, zingatia usafi ndani ya nyumba yako.
Wa azyanu zinati alkuhli, na pambo lililokuwa zuri zaidi kwenye nyumba yako ni wanja. Mwanamke anatakiwa ajipambe kwa kutumia wanja. Wanja ni halali. Kwa nini mwanamke hataki kutumia kitu kama hichi? Leo mwanamke anakaa ndani ya nyumba, wallahi utafikiri amezaa watoto 50, kila mtoto anamuhudumia, hana wakati hata wa kukaa na kujipamba kwa ajili ya mume wake. Basi hata huo wanja pia kwenye macho ukaupitisha kwa ajili ya mume wako auone, pia hauna wakati kama huo. Kwa hiyo baba anamwambia binti yake, pambo lililokuwa zuri ni wanja. Wa alaiki bitibi, na ni juu yako kujitia manukato, tumia perfume. Maana yake hahitaji mume wa binti yake kupatikaniwe kwa binti yule harufu iliyokuwa mbovu. Lakini angalia watu wanavyonuka vikwapa leo. Mtihani, wapishana na mke wako kama umepishana na gari la taka. Utamtamani saa ngapi shehe? Hana taimu hata na huo usafi wenyewe. Situkani, lakini ndio ukweli wenyewe. Wa alaiki bitibi, na ni juu yako kutumia manukato. Wa atyabu tibi isbaghu lwudhui, na manukato yaliyokuwa bora zaidi ni kutawadha vyema. Maana yake anamuhusia binti yake awe na sifa ya kutumia maji katika usafi wake, maji yasiwe yanakauka kwake juu ya usafi. Maneno haya utayapata kwenye kitabu Uyunul Akhbari, kitabu nambari 4 ukurasa 76.